Wanga wanakuburuzeni kweli kweli. Kwa sababu gani? Mnamwacha Mungu na Mtume. Ili tunalipigia kelele kila siku. Rudi kwa Allah. Shinda na udhu. Chukua udhu wako barabara kabisa. Unatoka nyumbani kwako, fanya dua. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Vitu vya namna, unatoka nyumbani unaenda safari yako, unamtaja Mungu, unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anakupa hifadhi. Lakini wewe unatoka unakwenda, umerudi nyumbani kwako usiku, umekula, umeshiba tayari, umeenda umeoka maji yako, umepanda kitandani. Leo nimechoka kweli kweli leo. Leo nikilala kama nimekufa leo. Tish. Unajitupa. Subhanallah. Mwisho wa siku nini? Wanakuburuza kweli wale laanatullahi. Kuna watu wengine walikuwa wananipigia simu ambao wanafuatilia darasa zangu mtandaoni. Kwambia shekhe, mtu utamjuaje kama utajijuaje kama mimi nimepigwa chale za wachawi? Utajijuaje? Au utajuaje kama mtu unatolewa nje? Utajuaje? Manake wakati mwingine mtu ndoto unaota lakini unasahau, ukiamka asubuhi ukumbuke hata kitu kimoja. Na mwingine anakumbuka, mwingine akumbuke. Sasa utajijuaje kama wewe wachawi wamekupiga chale, wanakutoa nje, wanakufanyisha shughuli zao? Hii nitakupeni pia vile vile. Waislamu, kama nilivyoahidi nikasema kwamba kwa wale ambao huwa wanapenda kutembea uchi, hususan wale akina mama, mtu kavaa kimini au kavaa nguo imembana anaonyesha maumbile yake, automatically mavazi hayo yanamvutia sheitani Ibilisi laanatullah. Na yanapomvutia shetani huyo anakuja kuingia katika mwili wako. Au ukiwa unatembea kichwa wazi, shetani yule anakuja kuingia katika mwili wako. Anapoingia katika mwili wako, kwanza moja kwa moja anakwenda kuingia katika mishipa ya damu. Akishaingia katika mishipa ya damu, anakwenda kuicontrol damu vile anavyotaka yeye. Alafu anakwenda hapo, shetani huyu atatoka, ataingia katika mirija ya uzazi. Hapo anakwenda kumaliza, anakwenda kuharibu mfumo mzima wa kizazi. Na hapo mwanamke atakuja kukuta mazingira kwamba sasa kuna mbadiliko wa siku zake. Kama alikuwa anaingia tarehe 15, utakuta anakuja kuingia tarehe 20. Kama alikuwa anaingia tarehe 20, atakuja kuikuta anaingia tarehe 1. Kama alikuwa anaingia tarehe 1, atakuja anaingia tarehe 11. Hali yake itakwenda hivyo. Na wakati mwingine itapelekea hali hiyo kubadilika badilika mpaka atakuwa anapitiliza. Wakati mwingine kama alikuwa anakwenda siku 3, atakuwa anakwenda siku 7. Kama alikuwa anakwenda siku 7, atakuwa anakwenda siku 14. Wakati mwingine atakwenda kuugawa mwezi katikati, siku 15 yeye anatumika tu. Kumbe shetani Ibilisi ameingia katika mwili wako, anacheza na mfumo wa uzazi. Shetani huyu atakwenda kuharibu kizazi chako. Unapokuwa unakutana kama yule aliyobahatika kuolewa, anakutana na mume wake, lakini anajikuta hapati raha, ile raha haipo na hamu inampotea. Kwa hiyo wakati mwingine analazimika kulifanya lile jambo kwa ajili ya kumridhisha mumewe tu, lakini yeye hana hamu hata kidogo. Lakini pia hata kama mimba itabahatika kuingia, mimba yule automatically itakwenda kuliwa na yule jini. Unakuta mwanamke mwingine anapitiliza zile siku zake, anaona tayari hapa, anajipa imani kwamba tayari hapa mimi bila shaka hapa kitu kishaingia. Basi kitendo cha kujipa moyo hivyo tu, kesho anakuta tayari ameshaingia katika ida zake. Kamfanyia kusudi tule shetani Ibilisi, anakula hapati. Akienda hospitali vipimo vinamwambia uko okay, kizazi chako kipo, mayai yapo ya kutosha. Sasa anajiuliza, kwa nini sipati ujauzito? Kwa nini nisizae? Ni kwa sababu umewaonyesha mapambo yako ya mwili, shetani ameingia, anachezea mfumo wako wa uzazi, anauvuruga, anaharibu. Na hapo mwanamke huyu ataanza kuandamwa na magonjwa.
Mara leo tumbo litauma chini ya kitovu, mara leo kiuno, mara mgongo, mara atakwambia moyo wangu unakwenda mbio, mara wewe unajisikia mwili kama vile unawaka moto, mara atakwambia ninahisi mimi kama vile ninasikia kama vile nina ganzi. Wakati mwingine mimi nataka nikae peke yangu peke yangu tu, sitaki kelele kuchanganyika kuchanganyika na watu, mimi nakuwa sipendi. Anakwambia hivyo tu. Shetani yupo katika mwili wake, anafanyiza majambo, anamharibu tu. Wakati mwingine anamtia katika hofu, yani mtu akikaa anajikuta yeye hajiamini tu, kama vile ana wasiwasi, kama vile kuna jambo linataka kumtokea. Wakati mwingine kama vile anawaza kufa kufa tu yeye, yani yeye yupo yupo tu, hana amani. Shetani amemuingia katika mwili wake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia Qur'ani yake tukufu, Mwenyezi Mungu anatuambia tuwaambie wake zetu, mabinti zetu wateremshe shungi zao mpaka katika vifua vyao, na manguo yao yanatakiwa yawe mapana mapana, manguo ya stara. Akitembea haonyeshi maumbile yake, wala huwezi kujua kama huyu mnene au mwembamba. Maana mwingine anaweza kuwa mwembamba, lakini kwa sababu ya nguo alizovaa haonekani kama ni mwembamba. Unaweza kumjua huyu mnene tu, kumbe manguo kavaa manene manene. Hivi ndio inavyotakiwa Uislamu. Sio nguo unakwenda kuishepu inalingana na mwili wako. Shetani anakuingia, na shetani akishakuingia anawapa mwanya mpaka wa shetani wachawi wote pia watakufanyia vile wanavyotaka wao, kwa sababu tayari unakuwa umekosa ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa ulinzi wa Mungu, yeyote anaweza akakufanyia jambo lolote lile, kwa sababu hakuna wa kukulinda. Malaika zake Allah amekaa pembeni, wanakuacha kwa sababu wewe umekaa kiibilisi ibilisi. Mungu anamwachia ibilisi afanye ya kwake. Utajijuaje wewe kama umepigwa chale za kichawi? Nakupa dalili. Ukiona kichwa chako kinauma upande mmoja, kinahamahama, leo kinauma huku, kesho kinauma huku, kesho kitauma katika paji la uso, kesho kutwa kitauma kisogoni, mtendo kutwa kinaweza kikauma utosini, au kikauma kichwa kizima, lakini maumivu yake yanakuwa ya aina yake, sio makali sana, yani kama uumaji ambao unashindwa hata kumtafsiria mtu. Wakati huo utakuwa unahisi kizunguzungu baadhi ya wakati, kichwa chako kitakuwa kizito, macho yako yatakuwa mazito, na hapo hapo utapoteza nuru ya macho, macho yako yatakuwa na kiza. Ukianza kuona dalili za namna hiyo, ujue tayari wachawi washakupiga chale zao, na chale hizo ni invisible, hazionekani kwa macho ya kawaida, isipokuwa mwenye elimu yake. Akikutazama akuona kabisa umepigwa chale, anakuonea huruma, wewe umepigwa chale. Hazionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo ukiona ishara hizo, jua kabisa tayari watu wabaya wameshakupiga chale zao, na wakishakupiga chale wana malengo yao, aidha wakutumia katika shughuli zao tu ukawalimia, au wakufanye tu farasi wao, au wanataka kukuingiza katika chama. Na kama wanataka kukuingiza katika chama, wakishakupiga chale, ziko ndoto utakazokuwa unaziota. Moja katika ndoto hizo unaweza ukajikuta kwanza unaanza kuwahudumia watu chakula, au unakabidhiwa jungu pale unapika, kama ni vyakula, kama ni ubwabwa, kama nyama, unapika nyama zako za kutosha kabisa. Umeona bwana, ujue tayari hao bwana wanataka kukuingiza katika chama, ndio wanakupa mazoezi. Unapika nyama tayari, unaipua zile, unawahudumia watu, unawapa watu pale, na wewe mwenyewe unakula safi kabisa. Hizo ndoto hazikatiki kila siku. Upo katika mkusanyiko wa watu wamevaa makaniki, wengine watavaa nguo nyeupe kukugharibu tu, labda ujue labda watu wazuri, kumbe watu bado ni wachawi hao, wamevaa masanda. Kwa hiyo ukiona ndoto za namna hiyo, upo katika hali ya hatari sana. Ukiona kichwa cha kuhamahama, using'ang'anie tu hospitali, nenda kwa mashehe kafanye dua, nenda kwa watu wenye uwezo wao wa kuweza kukunusuru, wakufute chale za kichawi. Na chale za kichawi zinafutika kiurahisi tu, kiurahisi tu. Naeleweka vizuri eh? Zinafanyaje? Zinafutika kiurahisi tu, ijapokuwa wengine wanazipiga kiufundi kweli kweli. Kwa hiyo ziko njia nyingi sana ya kufuta chale za kichawi. Kwa hiyo ukiona umefuta alafu bado Basi ujue kuna chale umezikosa hapo, wamezificha. Sasa hizo zilizofichikana unazifutaje? Hapo sasa ndo inabidi wapate wajuzi. Lakini njia ya kawaida ya kufuta chale, chukua udi unaoitwa udi shivam. Chukua udi shivam, udi ule nenda naye yule mgonjwa au yule mtu ambaye anahisi kwamba akapigwa chale za kichawi, kamweke chini ya mti. Kama utapata mti mkubwa, sio lazima uwe mkubwa sana, hata upana wa nguzo hiyo, umeona, uwe mrefu kidogo, kamweke pale. Alafu chukua ule udi shivam uwashe. Ukishauwasha mzungushie katika viungo, mzungushie, mzungushie katika viungo vyote, mzungushie na kichwani. Mfanyie hivyo kila siku muda wa siku 7 mfululizo, chale za kichawi zitakuwa zimeondoka. Muulize anaendelea kuziota hizo ndoto. Kama atakwambia bado anaendelea kuziota, hapo mtafute fundi wa kuweza kuzifuta kwa njia nyingine. Lakini zikiwa nyepesi tu za kawaida, unatumia udi shivam na mtu huyu atakuwa tayari chale zake zimefutika na atakwenda vizuri kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ukiona dalili hizo nimekuelekeza, kizunguzungu, kichwa kizito, kichwa cha kuhamahama, macho kuwa na kiza, umepigwa chale za kichawi. Mwanamama akiona dalili kwamba siku zake zinavurugika, tarehe 15, tarehe 2, tarehe 1 hazieleweki, mara anaugawa mwezi au mwezi anaingia mara 2 au mara 3, ujue umeingiliwa na sheitani. Na mara nyingi mtu namna hiyo anakuwa mavazi yake hayamridhishi Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukajikuta kabla wewe unavaa mavazi ya kujistiri, kumbe wala haujistiri. Kutokana na nini? Mavazi unayovaa yana shape mwili wako. Kwa hiyo yanampa njia shetani, anaweza kuingia katika mwili wako na kuja kukuharibia mazingira ya mwili wako na kuharibu kizazi. Kwa hiyo wewe unaoteseka na kizazi, jiangalie mara 2 mara 3. Ukiona umekwenda hospitali umepima, unaambiwa bwana kizazi chako kiko vizuri, hakuna tatizo lolote, mayai wana yapo vizuri tu. Mwingine haizidi haipungui. Kuna madaktari huwa hawakubali kushindwa, anaona kabisa hakuna tatizo, lakini ataambia bwana mirija yako ya uzazi imeziba. Wanakusafisha mirija ya uzazi, lakini ukirudi ngoma iko pale pale. Sasa wewe ukiona mazingira hayo tu, watafute wajuzi wakusaidie, wakutoe huyo shetani na wakushauri kwamba sasa, kuanzia sasa, vaa mavazi mazuri yasiyoonyesha maumbile yako, ili kumdhibiti shetani huyo asiweze kuingia katika mwili wako. Ndugu zangu Waislamu, kulingana na muda wetu namna ulivyo na tuna ishtighali zetu nyingi sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hadi hapa tulipofika, na kila yule ambaye ametoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amlipe badara fi dunia wal akhirah. Na kuna watu wengine barabarani huko nikitaka kusahau wananisumbua wakiniona, shehe bwana, tumeona klipu yako moja, lakini kuna sehemu ulikuwa unaelezea dawa za vikojozi hujamalizia. Hebu ingieni YouTube muangalie, nimeeleza kila kitu, nimeweka wazi. Wewe ukiona kipande kimekuja nusu, labda umekikuta TikTok, wewe toka ama ingia YouTube, nimeelekeza humo dawa za vikojozi nyingi tu, karibu dawa aina 3 nimeelekeza. Ukiona unasumbuliwa, mtoto wako anakojoa kitandani, hata mtu mzima, dawa nilizoelekeza zinamtibu yoyote, mtoto au mtu mzima. Ingia YouTube utaziona dawa hizo, nimezielekeza kwa kina kabisa. Umeeleweka vizuri eh? Labda nitawaongezea tu dawa nyingine kwa upendeleo, tawaongezea tu dawa nyingine ya kikojozi. Utatumia majani ya mkorosho. Mkorosho si mnaujua? Mnaujua eh? Chukua majani ya mkorosho, tia ndani ya sufuria. Chukua jivu, weka ndani ya sufuria. Chukua ndimu, tia ndani ya sufuria. Chukua tangawizi, tia ndani ya sufuria. Chukua chumvi ya mawe kidogo, weka ndani ya sufuria. Mwambie atemee mate yake mule mule huyo kikojozi.
Ndani ya sufuria, kisha tia maji mule kama katika sufuria yako, weka jikoni ichemshe. Kisha chemka barabara, ipue, kisha poa, mimina yale maji katika chombo kingine kama katika chupa hivi, ya mimine yakae mule. Kisha mimina, yeye kila anapokwenda kujisaidia, akirudi pale anajikausha vizuri, anapakaa katika yale maumbile yake. Fanya hivyo muda wa siku 7 mfululizo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kikojozi huyu hatokojoa tena.